Kiroho. Jambo la nne, ushuhudiaji hulijenga kanisa kiroho. Ushuhudiaji hulijenga kanisa kiroho. Anasema kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 ule mpaka wa 18 pale. Naomba nikusomee kwa haraka haraka tuokoe muda. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia hapo sasa, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Juu ya mwamba huu, hapa na penyewe kuna makosa mengi yamefanyika. Juu ya mwamba huu, juu ya ukiri huu, juu ya ukiri huu ya kwamba mimi ni Kristo, ni Masia, ni Bwana, kanisa langu litajengwa kwenye ukiri huu. Sasa niwaulize, hivi Yesu anajenga kanisa kutumia kifaa gani? Maana anasema nami nitalijenga kanisa. Sasa anajenga kanisa kutumia matofali gani? Kanisa linajengwaje? Ha? Yesu anasema nitalijenga kanisa. Yesu anajenga kanisa kutumia nini? Kifaa cha ujenzi wa kanisa ni nini? Matirio yake ni manini? Makokoto yake ni nini? Matofali yake ni kitu gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hulijenga kanisa kutumia kanisa.
Amen.
Kanisa halijengwi na wanasiasa. Kanisa halijengwi na watu maarufu. Kanisa halijengwi na matajiri. Yesu analijenga kanisa kutumia kanisa.
Amen.
Kifaa ni kanisa. Anatumia hicho kanisa hilo ile kulijenga kanisa. Hivi kwani tunashindwa nini? Kwa mfano, tutafute milioni zetu 50 tumpe mwanamuziki kama Diamond kwa mfano, tumwambie njoo pale uwanja wa Jamhuri uimbe, alafu sisi tuje. Fikiria, kwani akili tumeziacha nyumbani? Si tumekuja na akili jamani? Tunashindwa nini? Ubaya ubaya. Tunashindwa nini? Kwa mfano, tualike msanii fulani mkubwa, njoo uimbe hapa, unengue nengue, ukusanye watu tuhubiri. Eti wachungaji wenzangu, wana theolojia wenzangu. Shida ni nini? Hakuna shida. Hakuna shida. Kwa nini hatujawahi kufanya kama hamna shida? Unafikiri mtu mbali hawana akili, hawajui hilo, hawana hela za kuwalipa kina Diamond waje? Kwa nini? Wewe unafikiri kwa nini kanisa tunajitegemea? Kwa nini kanisa tunatumia waimbaji wetu, hatutumii Bongo Flava kukusanya watu? Kanisa halijengwi na watu nje ya kanisa.
Amen.
Kanisa linajengwa, linajijenga lenyewe. Hatuhitaji mtu nje ya kanisa aje kulijenga kanisa. Hatuhitaji mtu maarufu atukusanyie watu. Si mnafahamu? Nyinyi wenzangu, mnafahamu kanisa ni nini? Ni organization na nini? Organism, si ndio? Ni kiumbe cha kiroho, kanisa ni taasisi. Si ndio? Yaani tulivyokaa hapa, huo tulivyokaa hivi, huyo akae hapa, huyo akae hapa, unajua ni kitaasisi. Sio kiroho, yani ni kitaasisi ambacho kinajumuisha jumuisha na kiroho roho. Lakini hii hata ukienda baa unaweza kuwekwa tu heshima kama mbele, si ndio? Ndio kwenda baa kumbe. Samahani. Samahani, kumbe nimetamka watu, niko mbele ya malaika. Hamjajua kwamba kule baa kuna vitu fulani maalum vya watu wanakaa kule mbele. Tuache hiyo. Okay. Hata kwenye mikutano ya kisiasa tu kuna protocol za kukaa. Lakini kilichotufanya tuwe hapa sio hiyo organization, sio cha kwanza. Ni ule ukiroho. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anajenga kanisa kwa kutumia kanisa.
Amen.
Maana yake alianza kuwatafuta mitume. Alianza kuwatafuta wale watu wake wa kwanza, akawazaa. Halafu baadaye anakuja kwenye Matendo sura ya pili, analeta Roho Mtakatifu pale. Sasa pale kuna dhana mbili. Kuna wanaoamini kanisa la Matendo, kanisa lilizaliwa baada ya Roho Mtakatifu kumwagwa. Kuna wanaoamini kwamba Roho Mtakatifu alikuja kulizindua kanisa. Na mimi ni mmoja nayeamini kwamba Roho Mtakatifu alikuja kuzindua kanisa. Kanisa lilikuwepo. Yaani akina Petro wale mitume 12 walishakuwa kanisa la Yesu. Ila sasa walikuja kuwa Yesu anakuja kuwazindua. Sasa hiyo nimesema ni theory mbili na mimi naamini theory moja. Na wewe unaamini ya kwako. Ndio wasomi tunapoongea, hatupigani. Sawa? So, sasa unaamini hapa, mimi naamini hivyo. Na wewe sikukataza. Ila madam theory zetu sio mbaya, na mimi wacha nibaki na hiyo. Ila wao kwamba Yesu ana